Kwa majina naitwa Kamishna Athumani Nassar Wahila, mkuu wa divisheni ya usalama kwa umma, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, makao makuu Dodoma. Tukio letu la leo lilikuwa la kufunga mafunzo ya kutoa huduma ya kwanza katika ajali za barabarani. Mafunzo haya yalianza tarehe 4 mwezi wa 8 mpaka tarehe 15 mwezi wa 8 hii leo, ikiwa na washiriki 60. Na lengo la mafunzo haya ilikuwa ni kuwajengea uwezo askari ili waweze wakatekeleza majukumu yao ipasavyo. Kama tunavyofahamu, jukumu la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, moja ya jukumu la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni kuokoa maisha na mali, ikiwemo kuokoa maisha pindi itokeapo ajali barabarani. Hivyo tulikuwa na wenzetu wawezeshaji kutoka Marekani, taasisi ya KOPI, na wenzetu wa The Same Quality Foundation pamoja na hospitali yetu ya Arusha ya ALMC, na wao ndio waliowezesha mafunzo haya ambayo kimsingi yamewafanya askari 60 kwenda kumudu majukumu yao ipasavyo.
Mafunzo haya yana umuhimu gani kwa jeshi?
Kimsingi moja ya jukumu la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kama nilivyosema ni kuokoa maisha na mali. Kwa sababu kuokoa maisha na mali, kwenye kuokoa maisha maana yake ni kutoa huduma ya kwanza. Tunafahamu inapotokea ajali barabarani kuna majeruhi. Sasa ukiangalia kwa kipande cha kutoka kwenye tukio mpaka mtu kufika hospitalini anahitaji kupata huduma ya kwanza. Ndicho alichokuwa anafundishwa. Lengo ni kuhakikisha majeruhi wanafika hospitali katika hali ambayo ni salama. Kuna wakati mwingine kama inatokea watu wanavuja damu, mafunzo walikuwa wanapata hapa ni kuhakikisha wanazuia zile bleed ili mtu asafike hospitali na aendelee na matibabu. Kwa hiyo yana umuhimu sana kwa ajili ya zimamoto na uokoaji na kwa jamii. Kufundishwa jambo moja na kutekeleza jambo lingine. Lakini matarajio yetu na kwa mujibu wa hata nyinyi mmewasikia wakufunzi wanasema vijana wameelewa sana. Kwa matarajio yetu watakwenda kufanya kazi sasa, yani tuseme tija itaongezeka. Wataenda kufanya kazi kama vile inavyopaswa kwa sababu tayari wamefundishwa vizuri kwa nadharia na vitendo. Hiyo moja. Lakini la pili, sasa matarajio yetu ni kwa jamii kuwa na kuongeza imani kwa ajili ya zimamoto na uokoaji, kwa sababu kuna wakati mwingine mnapofanya kazi ndivyo sivyo, imani ya jamii inapungua, na imani ya jamii ikipungua vile vile hata imani na serikali yao inapungua. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba wanafanya kazi ipasavyo, lakini na imani ya jamii kwa jeshi itaongezeka. Kama mtakumbuka wawezeshaji wakati wanaongea ni kwamba huu ni mwanzo tu, na tatu baada ya hafla hii fupi ya kufunga mafunzo tulikuwa na kikao chao nao kama dakika 5, wana plani ya kuwa na mwendelezo wa mafunzo, na kikubwa sana wamevutiwa na utayari wa wanafunzi, kwa maana walikuwa tayari kujifunza. Kuna wakati mwingine unaweza kumfundisha mtu lakini unaona utayari haupo, lakini wamefurahishwa, walikuwa kuna utayari, wanafika kwa wakati, wanachoelekezwa wanafanya. Kwa hiyo kwa kuvutiwa huko wameahidi kuendelea na programu nyingine. Wito wangu kwao ni kwamba sasa wakatekeleze yale waliofundishwa, wasije wakaenda kufanya mambo tofauti na waliofundishwa, wakatekeleze yale waliofundishwa.